Taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu amefanya uteuzi wa viongozi wanne kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Dr. Florence Turuka kuwa mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya Chuo cha Utumishi wa Umma. Dr. Turuka anachukua nafasi ya Dr. Charles Msonde ambaye amemaliza muda wake. Pili, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Mhandisi Dr. Richard Masika kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Taasisi ya Uhandisi na Usanifu wa Mitambo Tanzania (Tanzania Engineering and Manufacturing Design Organization). Dr. Masika anachukua nafasi ya Profesa Patrick Makungu ambaye muda wake umekwisha. Tatu, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Dr. Blandina Robert Lugendo kuwa mwenyekiti wa bodi ya Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Uvuvi (Fisheries Education and Training Agency). Nne, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Bi Paulina Mbena Nkwama kuwa katibu wa Tume ya Utumishi wa Walimu, Teachers Service Commission. Kabla uteuzi huo, Bi Nkwama alikuwa katibu tawala msaidizi mkoa wa Kilimanjaro na anachukua nafasi ya Bi Winifrida Rutaindurwa ambaye amemaliza muda wake. Uteuzi wa viongozi hao umeanza tarehe 29 Machi 2021. Imetolewa na Gerson Msigwa, Mkurugenzi wa Mawasiliano ya Rais Ikulu, Chamwino, Dodoma, tarehe 30 Machi 2021.